Was found hidden under the bed in a house in Kinamba Estate, Naivasha. Irate members of the public descended on the suspect, killing him before demolishing and torching his house. The suspect's mother was seriously injured after the mob attacked her as she tried to rescue her middle-aged son, who was accused of the murder. It's feared that the suspect sexually abused the minor, who went missing on Saturday afternoon before his body was found Sunday morning. Naivasha Deputy OCPD John Kwasa, who visited the scene, confirmed the incident, adding that the bodies had been collected and taken to Naivasha Sub-County Hospital mortuary.
Mtoto alipotea jana saa 7. Alikuwa anapelekea mafundi chakula pale juu. Akifika hapa hao vijana wakamshika wakamleta huku. Saa ile watu walikuwa wanamtafuta huyo mtoto, akatafutwa akakosa. Ripoti kaenda kwa polisi, polisi wakasema watakuja, hawakuingia. Na mtoto tumepata ameuawa. Hawa vijana wamepotea, lakini mmoja wao amekufa.
Mama yao alikuwa ameamkia kwenda kanisa, akaona moshi akaitwa na huyo kijana yake. Huyo kijana wakati alikuja watu nao wakamfamia. Kwa sababu alikuja na nyumba imefungwa, amekuja nini? Akaambiwa afungue. Ndio alifungua, tukakuta mtoto ako chini ya kitanda. Akashikwa akauliwa. Sisi tunataka tubadilishiwe ofisa wenye wako hapa Kinamba. Wakiitwa wakati kitendo inatendeka, wanasema mtuite kama mmeshapata mtoto. Kama wangekuja jana, hiyo nyumba ingefunguliwa na huyo mtoto tungempata. Hata kama tungekuta kama ndio amemaliziwa, lakini tungejua hiyo kitendo tungefanya. Hata si tungemaliza hawa wenye wamemaliza huyo mtoto.
Na sisi hatujachoma mtu innocent, tumechoma watu wameua watoto. Na huyo nasikia sio mtoto wa kwanza. Hapa hiki kijiji watoto wamepotea wengi. Na wamepishi wamefichwa chini ya vitanda. So zimamoto serikali watu wananchi wakichukua sheria, msikuwe mnakuja juu wakati tunawahitaji.